Hapo back ilikuwa ni 2020, 2019 ndio best yangu alidedi, best yangu wa Q Steve wa karibu. Hiyo ni time baadaye mimi kuwa exile hiyo time ilikuwa hard time yangu, ilikuwa hard time yangu. Hapo ilibidi ni have kubuy life yangu. Ilibidi ni have kubuy life ndio nijisave nifikie hadi mahali hapa. Hiyo sasa ikafika 2020. 2020 sasa tukiingia, hiyo tukiingia na ilikuwa ni corona, si ndio? Hapo ndo time sasa nimereform. Kila kitu sasa nikachanganikiwa, nikakanika chizi, sikuwa najielewa. Mimi ni chizi. Juu nimelose kila kitu, niko hivi hivi, umelose mabesti, umelose wife, umelose watu hii, umelose nini, ukajikuta kwa tu life yako peke yako saa hii. Ilikuwa ni hard time sana. Juu ilikuwa ni kama like challenging hadi unashindwa uduaje. Juu mimi nilikuwa mtu nishazoea mabeste, nishazoea do, nina do. So unajua sikuwa napenda, juu sikuwa kwa na hesabu ati naweza chorwa. Unaona? Ati mimi naweza chorwa na sijaichorwa. Nilikuwa nishajizoesha hivyo. Nilikaa tu chini hiyo 2020 na hiyo corona, unajua hiyo corona yote pia ilikuwa inanisaidia sana juu hiyo curfew watu walikuwa wanapewa. Juu nilikuwa na time, matime mingi najikuta mimi labda niko tu kwa baa ingine tu zifunguliwe, inafunguliwa kabaridi chini ya maji, hakuna kelele. Hata ni hapo nilikuwa najiita mkutano na kaivi naona nimelose mabeste wangu manze, jo mabeste zangu wengi sana. Na sasa hivi venye niko hivi, nini naweza do ndio niache kusahau zile vitu, pia ni gain sura zingine mpya mpya iweze kuni drive kwa life. Juu kenye nimesha lose pia siwezi recover. Inafaa tu naisahau tu. Siwezi change past yangu na last yangu. Present yangu yenye naishi ndo labda ni change. Nikakaa hivi kwa hizo baesa, nikakaa, nikatoka hapo, nikaenda nikaanza maisha zero. Juu nilikuwa nishanyang'anywa kila kitu hiyo 2019. Nilikuwa nishanyang'anywa kila kitu hadi kwa nyumba nimebebwa kila kitu nikachiliwa hivyo. Hadi nilikuwa najua na dedi. Ni time nilikuwa nimechiliwa kitu. Nilishikwa kitu saa 9 usiku. Nikarudi nikachiliwa saa 8 usiku. Na shughuli zote tunafanya ni kwa msituni. Ilikuwa ni rezio do ndio nijitoe, ni save ile life yangu sasa. Hiyo ilipata best yangu ashadedi.
Ilikuwa sasa ni makarao.
Makarau. Juu sasa walikuwa washani trace na picha yangu ile yangu ya makabu. Siku moja tu mimi nilikuwa natembea sikuwa aware, hao ndo akanifikia. Nikaona hata mimi nilikuwa najua ndio death yangu. Lakini vile sasa niliachiliwa wenyewe ndio nikaona ya hapa manze jo nina life to live. Mwenyezi Mungu anajua ni kwa nini. Juu bado tena nikikumbuka, nakumbuka tena nishaenda Zabe, tena nikuka Zabe, kutoka tena nakuta mabesti wamededi, tena nikaanzisha life nyingine, lakini tena nikajirudisha tu pale. Nikaona hii ilikuwa lesson, hii ilikuwa lesson kwa na learn. Sasa hii ya mwisho ndio ikanibidi manze jo, nimejisukuma nikabonda pana. Sidai na sirudi. Hata ikuwe ni nini nini sirudi, hata ni sote. Na nikasota nyani nilisota nikaanza hadi kuishi maisha kwa juala, maisha ya juala. Ni nyumba umedungilia tu kitu pale na pale ine. Na ni juu kuanza tu juu ndio maana mvua isinyeshe. Yote mnakumbuka kulikuwa ni rainy season hivi, short rain, April. Hiyo 2020 sasa hapo juu hiyo time hiyo. Nikakaa nikaona wa ni noma. Hiyo time unajua pia nisha lose madhangu, nisha lose budangu wote. Sasa tena mimi ndio kama breadwinner, nina mama sis, nina sis moja, bro moja, last born. Nakaa hivi naona watu wananihitaji. Kabidi tu nimekaa chini, nikakaa chini, nikaanza collect wale mabeste zangu wenye najua wale masasa yenye tulikuwa tunadunua shughuli. Juu pia walikuwa shatuparada ni machizi, unaona hivi mtu wenyewe unaona ni chizi. Hata mtaani mtu yeye anakuambia unaona ni chizi. Kukaa hivi hadi mimi nikajidrive, wacha nijiamushe, siwezi rudi life. Ile pia hii hata ni dead. Kama nilinywa siku dead. Ile life yangu lazima niendeleshe. Hapo tukashikana maboys kadhaa tu, tulikuwa karibu wa 6 hivi. Tukamwambia Morio ni aje, kuna kitu tunaweza do mambo na environment. Mnaona aje? Tukuwe ni watu creative. Sisi ni watu jua tulienda chuo, lakini tukulangi chuo zetu. Unaona? Tunakulanga akili yetu.
Na hiyo akili yetu lazima tuiweke kwa ground, itupe at least kitu tufanye. Na pia ilikuwa tu to prove us wrong, tumacha zile shughuli. Na yenyewe tunadai cooperate na maisha ingine. Tukakaa, tukaanza shughuli pole pole tu kujaza jaza huku. Juu hapa ilikuwa ni njia huwezi pita. Yote hadi huko ilikuwa huwezi pita, ilikuwa ni masiwe line. Hata ukienda hivi unakuta kuna masiwe line zingine ziko. Lakini sasa ni moja moja, si nini. Juu muda ya mwisho ni wanakujanga wana repair na kwa sawa. Kukakaa tukamesha mesha hizi manini, hizi mamiti zikakushika. Tunajitolea tu, tunajitolea tu. Baada ya hapo tukaona tuna mabest at least huko nje. Na tuna mabro wale wenzetu wenye walidedi, kuna mabro zao ma upcoming wanakam. Nao pia wanaingilia tu kwa ile life. Kuna age wetu pia wenye pia wako tu kwa life. Tuko nasi tunaweza waongeleshaje? Juu wenyewe wanatujua ule ni Gor ule. Ule yenyewe ndio shughuli alikuwa amelelea, amegrow nayo na ndiye anadua hadi wa leo. Hadi wanajua tu jamaa kidedi, lazima dedi tu kwa shughuli. Tuka come up na hiyo idea, tuko naje tuanzeni mambo na park, tutuliange tu hapo badala ya kutukanga tu hapa tumesota tumedunini, tuduni hivi. Tukaanza kumesha mesha tu hizi mamiti, manyasi, tukaanza tu kuambia watu wa ma challenging, although watu wa ndani walikuwa watu huwezi ni shughuli nao sana. Juu hao wala kujua. Sasa tukaanza kujipeana nje, unajituma nje. Juu tushajeza abroad ayadi sana, cha tucheze ayadi pia. Tukaenda nje sasa ndio mambo tukashikana na watu wa at least watu less. Mtu tu anajiwele, mtu tu volunteer tu anakuambia ni aje, mimi at least hivi umenichanganya, nikadhani hata utanitisha do. Lakini kama ni hii mimi nakupea, hapo wenyewe ni msempoa, at least naona mwelekeo ni itoa push mali toa save. Unajua ni changamoto tena pia. Niko na yenyewe huyu msee pia ana hope na sisi. Tukakazana tu, tukakazana tu, tukaanza tu kununua tena mamiti, tukaongeza tu, tukaweka tu hadi tukakuja na hiyo idea. Sasa ikafika time tukaona tushashika chini sisi wenyewe tushashughulikia hapa. Tuleteni wengine pia, tusikue peke yetu, tusikue selfish. Tukaingia mtaani, ngiongelesha watu hizo area zenye sana kwa naenda, away away kadando huko Mwiki, coach yote, baba, bangu, kuongelesha tu saa maarifu tu mareformist mwenye unajua msejo tu save life yake. Tukavuta kando, tukavuta, wakakubaliana na sisi. Lakini sasa unakuta wengi ni ule mtu ashazoea do, ndio ilikuwa shida. Unaona huyu msee, hii dojo mjuu msee ashazoea do. Huyu msee utamwambiaje ache hii shughuli adui. Ndio ni muri wako atakusikiza, atadu. Lakini tunaona atadu nini? Kwa memory sijui tunajitolea, tunadu tu hii shughuli. At least pia tujikeep busy, tusahau mambo mingi. Lakini tunajua shughuli pia tunadu ina pay, lakini ina dai patient. Si ya saa hii. So kama yenyewe unaweza jitolea na pia tuunge mkono ni sawa. Hivyo hivyo watu wakashikana, tukakuwa wengi, tukakuwa wengi. Sasa tusha mobilize watu, tumereform watu kwa nini? Kwa drugs na hiyo ma crime. Sasa watu wakarudi piwa, tukakuwa hivyo, lakini bado tunaidu hadi wa leo, tujachoka. Hadi sasa tunaidu na inaendelea. Hata ma members wetu wengi tumewatoa kwa hii shughuli, tumewatoa kwa macrime, madem, tumewatoa shughuli mbaya mbaya pia hizo za kujiuza. Sasa tukakuja tukakuwa kimoja. Sasa hii bado ndio shughuli tunaendelesha na tunajua tuna imani tu mambo tuitajipa.
Najua umemention almost kila kitu ningeuliza. But maybe from hii time mlianza hii project saa ile saa mshaleta wase pamoja nini? Zile positive impact zile mnaweza taja, kama kuna maybe zile, ka kuna kitu moja ama vitu mbili zile unaweza taja zile zime happen poa, zile tu zile kubamba.
Tangu tuianze.
Tangu mwanzo unaweza sema ni nini? Maybe ka ni achievement ile, ama kama imewapatia opportunity ya kumeet msee fulani yule ako juu, yule mlikuwa mnapenda kutaka kumfikia. Kitu yote tu ime happen. Vitu mbili tatu hivi zile zime happen poa, zile unaweza mention. Inaweza kuwa ni kaa gani na gani.
Tangu tuianze nayo, unajua sasa ni mwaka 3. Sasa hii tuko na mwaka 3 hapa. Sasa hii tuseme tuja vitu mingi na hazijahappen sana, lakini watu wanajaribu kutushikilia ni wale mtu anaona ya at least hakuni kwele njia mbaya. Na pia Siku simdungi simu ati kuja nimeshikwa niko stage unitoe. Unaona? Sasa unajua at least anaona hii ni shughuli tumedu. Wengi wamechangia, tumekuwa na organization wengi wamekuja wametusaidia kama kutupe ama at least shughuli tunajivolunteer, tunafanya kazi lakini unatulipa kwa kazi yetu. Hii park ni yenyu. Sasa unaona venye sasa iko hivi, at least si haijakuwa nini sana. So wanakuja tuna maintain lakini wanatulipa ile upkeep, tunatumia tu proposal na inaitika. Wanakuwa watu kama Chemolex wametusaidia sana, Ustadi wametusaidia, wao pia wametu empower, wametu host, wametupia at least siku za kuongeleshana pia mtaani na kujaribu kutumenta na mambo ikakuja ikakua.
Na wao ndio bado wanga wana offer hizi ma seedlings mnatumia kwa hizi miti, ama nyi hutoa wapi seedlings na mchanga maybe?
Hizi ma seedlings hizi no tunaendanga tu kwa gava, tuna coordinate tu na wanatupea ama tunashikilia, tunajua tu wase wa karibu tu na serikali, tunawatuma na wanafika huko wanatuletea. At least pia ni changamoto pia kwa wanafurahi kitu tunadu. Jua kile yetu ilikuwa manzejo ni kureform, to transform na kuperform. Hii saa hizi ni kabla zenye tunatumia ni gunia. Hizi gunia zenye unaona roho sasa hivi unaona venye imejaa hivi. Sasa ni kama tunazitega ukiona imejaa hivyo. Tukienda pale sasa tukifanya clean up ya roho, bado sisi tunafanya tuna dino shughuli. Tunatupa magunia kando, tunarusha rusha rusha huku. Sasa tunaweza chukua hizi, tunaenda tunazisiaga. Hiyo gunia inasiagwa, tunaimix na chupa, ndio inatokea hivi. So unajua ni wengine pia bado tuliona ni simple na ni light, si kitu mzito. Sasa hii ni gunia na machupa inajenga hii cabros.
Oh, sasa apart from kutengeneza nayo walkway kama hii, kuna vile pia mnaweza ziuza nje, na kama mnaziuza, mnaziuza wapi na ni how much na ni kina nani wanabuy?
Hii kama ni kuuza tuuzangi, tunatoanga tu, tunasaidiana tena nao kwingine kwa group ingine na pia na deal environment pia tunawapea tu hizi, unaona, tuweze kufanya wasee pia wasikie fine.
Tukichange question kidogo, unafikiri ni kwa nini wasee hawananga hiyo mind ya kuplant trees ka kitambo? Nini ili happen ndio saizi unaweza gundua weather patterns zimechange? Sasa unaweza pata jua iko mob sana. Kitambo ulikuwa unaweza predict mvua itanyesha hii time, mvua itanyesha hii time.
Kesho
Nadhani nini ili happen, as in shida ilikuwa gani? Na hiyo shida ilitokea, nini tunaweza do ndio turudishe hiyo green kwa environment yetu?
Mi kwanza, mimi pande yangu mi napenda environment sana. Hiyo ni kitu nilipenda nikiwa chuo. Juu nakumbuka hapo nyuma kwetu ungekosanga mahindi, mavitu zenye nimemesha. Hiyo time bado nilianzanga ukulima, nilikuwa na nini? Nilikuwa na masunguchi na madushidushi hivi. So unajua this time no kitu mna inaharibu environment ni hizi maujenzi, hizi ma land grabbing. Unaona? Juu kuna sekta inafaa tu iko tu hapo inafanga tu inakuwa ni forest. Unaona? Miti inafaa ina grow, miti inafaa ina grow. Sisi kwanza, kitu ya kwanza tuliona watu wamelalisha pande environment, na pande environment bado inaweza pay. Juu ile ni kitu una preserve tu, juu pia wewe una deserve ile green nature na hewa safi. Alafu pia ni generation ya ishi. Unajua udingono inaisha. Inaisha ukisha dead, lakini ni kitu unakuta mtoi wako atajaikulia mwingine na mwingine na mwingine, generation after generation, na pia umesaidia community as a whole. Unaona, juu si kwanza aim yetu ni kwanza tuijenge kwa hivi green, hadi ukienda Kasa tao unaweza pita katikati hizi hivi, ukienda hadi ufike tao, hiyo greenish ikuwe hivyo. Sasa kitu ingine pia inachangia miti pia, siku hizi watu wapandi sana. Unakuta hizi riparian land, hizi spaces zenye iko kando ya mto hizi si spaces za mtu, hizi ni space mayouth inafaa wanapewa, wanafanya nao shughuli yao. Unaona pale hivyo youth anaweza fanya kitu yake, at least inaweza inspire mtu uko juu nana kitu ya kudu, anaweza kuku surprise juu umefanya kitu ya maana. Isa ni blue gum. Hii unajua inasaidia pande ya nini sana.
Kivuli, alafu inaenda highest. So unajua hii pia ina attract nini mingi? Ina attract wandege wengi kama kina eagle, wale wanajenga juu juu kabisa. Kuna wale wanyama hawezi jenga kwa hizi zingine, lakini wanapenda hii. Na hii sasa unaona hata haijafika mwaka, unaona ishanishinda. Haijafika mwaka. Sasa ikipita mwaka huwezi nini. Alafu ingine nao ni bambu. Hii unaona hapa chini yake hii ni bambu. Bambu sana sana, hata ukienda ndio ingine, ndio ingine. Bambu sana sana tunameshanga kando ya mto juu hii mto sasa hivi kulingana venye imechafuka, unajua watu wengi wameconnect nini sewage yao kando, kando ya rowe. Wameka tu direct kwa rowe. So unajua harufu kuu hiyo, harufu chafu hiyo. Hii nini inavuta hiyo harufu, hiyo bambu inavuta hiyo harufu na naweza furahia. Sasa unakuta kujenga riparian land pia na si poa, jioni ndio inakuwa inachangia hii mto kuchafuka. Hii mto inafaa inakuwa safi. Si ati tunakuwa na mafish pond kando. Na kuwa fish pond ni hiyo tu mto venye inaenda hivyo, unaweza enda tu na hiyo mto ukienda hivi ukiangalia samaki venye unaona zikicheza cheza. Juu kitambo yenyewe mimi nilikuwa mdogo ilikuwa na masamaki. Nikiwa mdogo ilikuwa na samaki mto hii. Sasa hii hakuna. Watu wameharibu system, lakini ecosystem jo si poa. Nini watu kuharibu hewa si poa na kujenga jenga tu ovyo ovyo. Upandaji wa miti iko sawa.
Sasa unaona kama kuna effort zile tunaweza keep ku make sure watu wame understand importance ya kupanda miti na ku make sure pia watu sasa wame embrace hiyo idea ya kupanda miti, wanapanda miti. Nadhani ni steps gani na gani na gani tunaweza take ndio to make sure wasee wameelewa na wanapanda hiyo miti vile inafaa?
Kitu ya kwanza ni unaona watu kama sisi sasa bridge shakers, sisi bridge shakers sisi tunapanda miti. Kuna wale mali tuliadoptia idea. Unaona? Na sasa pia ni poa watu kuchange ile idea. Unaweza kutaa kitu unadu si mbaya, si ndio? Na mimi na kitu kingine nadu ni tofauti labda na yako. Tunaweza vile kitu exchange. Unajua exchange ni poa sana. Unaweza kujeria yangu, mimi nikuoneshe si tuna deal na hii na hii na hii, si ndio? Mimi unipeleke area yako unionyeshe mna deal na hii na hii. Unajua katikati ya harakati hapo utalearn kitu kwetu, mimi nitalearn kitu kwenyu. So ndio hapo ndio pia mimi naweza kusupport, ni aje, lakini hata hapa kwenyu kama mnadu hivi, juu pia mimi already nitakuwa tuna ile idea ya miti, unaona? Bwe kata hapa miti moja, iletange tu ile shida hapo. Utasikia hata saa nyingine kuna miti ingine kwanza inaitwa ndege. Ni venye ni ndogo na iko pale na grow. Sasa kama sasa upepo ikibreeze hivi unaweza sikia inatoa harufu poa na inalia fine funny. Mtu kilala hapo ni enjoy system. So miti jo inafaa tu, environment ni ya maana. Hatuwezi bila environment. Na sasa unaona kuna mvua, juu hakuna miti, miti zimekatwa, watu wamekatwa, wamefanya nao mambo zao. No, sasa hii tunajaribu tu kuigurumisha na tukishikana wengi ndo tunaigurumisha iweze kuwa. Juu sasa sisi peke yetu tuwezi, na si labda tutadili tu na space kidogo na country ni kubwa. Unaona? Juu ni kitu pia tunataka iende. Juu sasa ukiangalia Nairobi, hakuna chakula Nairobi. Chakula zenye tuko nazo labda tu ni za GMO. Na chakula zile poa zinatoka ocha. Na kitambo ulikuwa unasikia huku mahali fulani kumelimwa, chakula tunajisustain nayo. Unaona? So kwa watoto wataumia kama watu wajaangalia mazingira ya miti.
Tukimalizia, nataka tubaki kidogo kwa ile story yako, upatiane advice kwa mayouth wale wako sahi. Maybe wale wanaweza kuwa maybe hawako kwa straight line, maybe wale ndio wanajaribu kuenda kando tena kidogo. In general tu advice kwa mayouth wale sahi wale wanajaribu kustruggle na life, unaweza waambia nini?
Manze jo, mi Kenya naweza ambia wasee tu hapo nje wenye bado wako kwa crime. Crime jo haina pay. Crime jo haina pay. Mi crime tuma nimelostisha wasee wengi sana. Nimepoteza wasee wa maana sana. Design.
Unaishi tu maisha hivi hivi, maisha hauna gain, hujui nini. Yaani crime jo manze jo haidai. Mimi nimejaribu hadi saa ingine nikanga hivi musikie udu sana juu sasa ingefaa nikuwe malika hapa. Ningekuwa na akili yangu ningekuwa faa. Juu mtaa yetu kwanza ilikuwa ni mbaya, ilikuwa unabishana wewe una nini. Na hiyo ndio uongewe usikike, ilikuwa ni lazima kuwe na kitu kwa kiuno. Wewe una nini? Lakini sasa unakuta unajichocha hivyo na kuna unajichocha hivyo lakini unaenda ku lose. Unaishi life of a loser. Unaona? Manze jo, mimi ninge advise tu my youths tu hapo nje. At least a challenge tu mind yake tu kidogo, angalie nini anaweza do. Juu huwezi do kitu vitu zako zote huwezi do mbaya. Kuna moja lazima ikuwe poa. Hebu stick kwa kitu. Na kama ulienda chuo pia, huko chuo pia kuna tu udingo ukiwa unafundishwa chuo. Kuna ule DJ wako labda pia alikuwa anakufurahishanga pande fulani. Unaangalia tu advice ule DJ alikuwa anakupea ukiwa bado wewe ni mtu fresh, boy boy, gentleman, kabla bado hatujaanzana na madre. Unaona? Crime jo, crime jo, crime ina pay. Crime jo, crime si unashindwa venye utaiongelelea. Juu yenyewe ni crime tu kivyake na ni crime. Advice tu mwenye mimi naweza ambia tu mayouth hapo nje manze juu. Unajichanganye tu akili, anze tu kishikana na best yake mwingine, anze tu kitu ka project tu hivi. Project tu inaweza kuwa. Ama waongeleshwe tu po, kama ni mtu anadai counseling, akanseliwe tu poa. Mimi mwenyewe naweza jiwili bado kumcancel na nimwambie venye mimi nimepitia mbaya na venye imenifikisha, na ndio nimwambie haina gain na kuna kitu nimegain kutoka kwa crime. Unaona, kuna kitu nimegain kutoka kwa crime. Juu zote zenye nimegain ni vitu tu ziniumiza roho nikifikiria. Ndio maana hadi siwezi bongeleanga sana. Lakini kuna kitu bado watu wanaweza do, bado kuna second chance watu wanaweza do. Tuingilieni kwa hizi mradi manze jo. Tumekini tu environment, tuingilieni kwa environment. Environment ndio tuingililieni sana sana. Mareformist wenzangu manze, waingilie tu kwa environment. Hapo ndio mimi naona kuna life. Juu miti ukimeshanga ikiwa ndogo, ikigrow, unaona nganya ni life. Unaona yenyewe ni life. Hii kitu je imegrow imefika hivi imenipita. Kama mimi zangu naona saizi imenipita ni refu. Nafurahia. Sasa nimeanza kuweka zile za matunda. Yenye nyonde pia ikikuja ikiangalia angalia hivi hata ikule kule nasikia poa. Juu saa hii yenyewe nimemiss sauti za manyonde fulani. Unaona? Nimemiss bado watu huku kuja area wengi wengi. So crime tuseme tu out. Crime no. Watu tu wako come up na idea ingine waweze kufanya kitu yenye na make sense.
Hebu nipatie way forward ya hii group yenu. Plan gani mko nazo maybe in 5 years to come, 10 years, ama general in future? Mna hope kuachieve nini na nini na nini kwa hii group yenu?
Kwa hii group yetu tuna achieve vitu mingi sana. Tunadai tu tujenge hall, tukuwe na hall tu ile hall poa, tukue kwanza sisi wenyewe tukue financial stable kitu ya kwanza. Unaona? Na juu tuna deal na mambo na reformist, hatuna maximum number, ti ndio mwisho yetu. Sisi tunadai wase wengi. Kwa hivyo tunadai kitu kaa home hivi. Na najua tutaimake, tutaiwahi juu tuna space, unaona? Na pia hizi ma riparian land hizi pia si za mtu, tunazo vitu shughuli tu pia hapo. Hiyo space yenye iko hapo tunajaribu at least tutakuwa na kitu kama kihome hivi. Tukireform pia tunaweza kupea room hapo, utulie, ukae, ufeel at home. Juku pia hiyo time ikifika tutakuwa tushaji empower, tunaweza jibuild. Hata tunaandikana kazi, tunapiga hesabu, yani tuko tumejiandika kazi sisi wenyewe kwanza. Tukishajiandika kazi tuweze kuita wale wengine pia tuandike kazi sasa. Tuko pia tumeemploy watu.